Furahia, lakini kuna yule ambaye ako kando pahali anasema ya kwamba anataka kumwabudu pamoja nasi, lakini nia yake ni kuja kuua mtoto huyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni hali pia hata kana kwamba huwezi ukajitenga na season hii, huwezi ukajitenga, lakini furaha ile iko ingine ni ya kutafutilia. Utakuwa pamoja na watu wale mko pamoja nao, pengine jirani, wale mnafanya kazi pamoja nao, lakini furaha ingine ni ya kutafutilia ili wafurahie. Furaha hiyo ya kutafuta iko na hatari nyingi sana, Mwathani agocwo. Manake ingine inaletwa na shetani, kama vile Herode alikuwa anasema ya kwamba mkienda mumuone, kaambia wajuzi, mkienda mumuone, hata mimi nataka ili niende nimuinamie pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaonyesha ni kana kwamba hata yeye ana furaha, anakushtuka sababu ya huyo amezaliwa, lakini yeye nia yake ilikuwa kwenda kuua huo mtoto. Nataka kusema ya kwamba wakati huu ni mzuri sana. In fact, we are supposed to be happy. But when we are being happy, it's only when we know what happened to us, what happened to you and what happened to me. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa mtu hajaokoka, is just something normal. Manake hajuani na huyu Kristo, hajui kitu yoyote ile, na furaha ile anaweza kufurahi ni furaha ya kutafutia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiangalia hapo second chapter of Matthew inasema, when King Herod heard this, he was troubled and all Jerusalem with him. And he called all the chief. Unaweza kutuwekea pale? Chief priests and teachers of the law. He asked them, where is the Christ to be born? In Bethlehem of Judea. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anauliza mambo haya, hakuwa anauliza kwa ajili ya vile anapenda huyu ama nini, lakini alikuwa anauliza huyo ambaye anaitwa mfalme, pengine ni mkubwa kuliko mimi, pengine atakuja aniondoe katika mamlaka, si ndio? Wale waliokuwako hata Wayahudi wakati huo walikuwa wanatarajia mfalme atakapokuja kuwapigania, lakini walipokuwa wanasikia kwamba kuna mkubwa kuliko nini, sasa Herode akaanza kuwa na uoga na akawa anza kufikiria huyo pengine amekuja na ili aniondoe kwa mamlaka. Hata sasa shetani hajafurahia tunapokiri Yesu, hata wakati kama huu tunaposema ya kwamba isipokuwa ni huyu Yesu hatujui kule tungekuwa. Kuna mwimbaji mmoja huwa anaimba anasema ya kwamba kama sio ningekuwa wapi mimi, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Bwana, kama siye Bwana hatujui kule tungekuwa hata wale, si ndio? Na pia kama si Yesu alivyokuja, kama si Mungu vile alivyotupenda, hata waleo hatujui tungekuwa wapi. Manake pengine tungekuwa tumekufa, wale walikufa kama hawajaamini wangekufa bila tumaini. Na kwa hivyo tunafaa tuwe tunamshukuru huyu Mungu tunapotazama upendo huu na upendo wa kudumu. Kwa hivyo ninapoendelea na neno ambalo linalo ni neno ambalo si kubwa sana, bali linanena kuhusu ya kwamba Jesus is the reason for the season. Bwana asifiwe sana. Mwambie huyo mwingine ya kwamba Jesus is the reason for the season. Yeah, which is very true. Manake mambo ingine haitakuwa na maana. Mambo ingine haitakuwa na maana, maana chapati tunaikuranga kutoka Januari mpaka Disemba. Kama ni nyama tulizoea, kama ni kingine chote tulizoea. Kwa hivyo hakuna kitu ambao ni special, si ndio? Lakini kitu ambao si special ni kukumbuka kwamba kuna kazi iliyotenda ama kuna kazi Mungu aliyofanya. Akatuhurumia wakati tulikuwa wenye dhambi, akaleta mwanao Yesu Kristo akazaliwa, na ili aweze kuishi pamoja na sisi, mwishowe akufe na ili ambebe laana ile tulikuwa tumelaaniwa. Kwa hivyo the word I have is Jesus is the real reason for the season. Na kama vile nimesema ni kwamba ukiangalia hata sasa shughuli ni nyingi sana.
Shughuli ni nyingi sana, kelele ni nyingi sana, na tusipokuwa kuangalia tuone ya kwamba tunafaa kuomba sana. Hata ukienda kwa barabara utakuta wengi watu wako na furaha, lakini that is not joy but is happiness. You need to have this difference. There is joy that we get in Christ Jesus after knowing Christ. Bwana asifiwe sana. Furaha ile inatokana na kumjua Kristo Yesu, pumziko ambayo tunaipata ndani yake. Lakini kuna furaha ile iko na watu kwa ajili ya mali wako nayo, na season ile sababu ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Sasa wanasikia wanafaa kupumzika na kuburudika na kuwa na mambo mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri hata kana kwamba kuko na kelele nyingi, wewe uweze kuwa pahali panapofaa ukisema ama ukishuhudia yale Mungu ametenda ndani ya moyo wako. Kwa hivyo it is a noisy season, but also it should be knowing what God has done in you. It is a very good season, and it is a lesson, it is a lesson which is the best for this season. Biblia inasema katika maandiko wa Roma 14, maisha yetu ni tofauti na maisha ya walimwengu. Bwana asifiwe sana. Matthew 14:17 nasema Matthew 14:17. I'm sorry. Romans 14:17. Romans 14:17. I'm sorry. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. The kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Yaani jambo la maana sana ni sisi kuwa ndani ya Kristo. Na hii jambo ilitendeka kwa ajili ya Mungu kutupenda akatupa mwanao Kristo Yesu. Na kutoka sasa na kuendelea kuwa ndani ya Kristo, tunafaa tufurahie ama tushuhudie makuu yale yametendeka ndani ya mioyo yetu. Kukula na kukunywa ni kwa kila wakati na kwa yani ni jambo la kuendelea. Lakini Biblia inasema ya kwamba the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but righteousness and peace, joy in the Holy Spirit. Kukula na kukunywa ni kitu ya kawaida, lakini kuwa mwenye haki, kuwa na amani itokanao na kumwamini Kristo Yesu, kuwa na furaha ndani ya Kristo Yesu si kitu ambayo unaweza kukitafutilia. Bwana asifiwe sana, bila kumwamini Kristo Yesu. Kwa hivyo at all time tunafaa tuendelee kuwa tuna furaha. Manake si kukula, si kukunywa, bali ni kumwamini na huyu Kristo na kujuana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo ambayo inatendeka, tunaona kila pahali kuna decorations, bright lights. Ukienda town unaona kumekuwa. Bwana asifiwe sana. But all those are not about Christ. Bwana asifiwe sana. Hata wengi wale wanafanya mambo haya yote ndio wanafanya kwa ajili ya season, but not because they know Christ. Kwa hivyo usikafutwe na mambo yale, bali futwa na sana sana kujiuliza ushirika wako na Mungu uko namna gani. Hata sasa uvutwe na kujiuliza huyu Yesu aliyekuja ili alete reconciliation, mapatano tena, kama wewe umejuana na yeye. Maana katika maisha haya tunayo furaha tu utaipata tu kwa ajili ya kujuana na Kristo. Mwathani agocwo. Mtu anajitahidi katika mambo mbalimbali, na hata wakati kama huu watu wamejitahidi wakifanya mambo makubwa, sababu ni season ya Christmas, kwenda kufanya, lakini mwishowe matendo mengi ambayo haitokani na kumjua Kristo Yesu, hata tutakapokuwa tunamalizia season hii, utapata watu wakiwa na kilio kingi sana, na sio mbirango. Bwana asifiwe sana. Maana ni mambo naye shetani wakati kama huu huwa anajificha pahali ili aharibu zaidi badala ya furaha. Mwathani agocwo. Swali ingine ya kujiuliza, why was Jesus born in this world? Yesu hakukuja, Jesus didn't come to restore justice or to bring peace in this world or to heal the sick. Bwana asifiwe sana. Or to clothe the naked. Mwathani agocwo. Kuna mambo mengi tunatarajia ili ya kwamba kama unafurahia uweze kuwa una mambo haya mengi, una amani, una nini, una nini, mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana.
Ndio mambo haya, it was part of what it is the result of what will happen. But si mambo hayo alikuja kufanya. He didn't even come to show us how we are to live morally. Yani maisha, kuishi maisha mazuri. Si kuna watu wanaishi maisha mazuri sana. Mwathani agocwo. No ũkĩmwĩra ũhoro wa ũhonokio ndonaga tarĩ ũhoro tondũ we atũraga wega na family yake, maũndũ make mothe nĩ mega. Ũguo ndokire nĩgetha tũgĩe na kamũtugo kega ga gũtũũra wega. Mwathani agocwo. But he came for a special purpose and mission. He came to give his life as a ransom for many. Bwana asifiwe sana. Alikuja na ili apeane moyo wake ama maisha yake kwa ajili ya sisi tulikuwa tumetenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Tuwekee maandiko yako katika Waroma, I mean Marko 10 au Mark 10:45. Mark 10:20, 45. For even the Son of Man did not come to be served. Bwana asifiwe sana. Alikuja akiwa mfalme, but to serve and to give his life as a ransom for many. Continue. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hiyo neno linaweza kukushangaza, manake alikuwa mfalme, lakini Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu, lakini alijitoa, si aje atumikiwe, bali alikuja atumikie watu. Kwa hivyo alikuja kujitoa moyo wake kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa hakuna kitu anakikosa kule. Biblia inasema ya kwamba alikuwa kule anatembea katika barabara za dhahabu. Bwana asifiwe sana. Lakini akajitoa. Hii inaonyesha upendo ule Mungu alitupenda nao. Maana Yesu Kristo hakuna kitu alikuwa nakosa. Lakini aliposema ya kwamba ni kutupenda alitupenda, upendo huo lazima ungedhihirika ya kwamba yule aliyekuja alikuja ili awatumikie watu. Alikuja akiwa hakuna kitu kilikuwa kinampungukia, ili kwamba atumikie watu, ili kupitia yeye watu waweze kuzaliwa mara tena na waweze kumjua huyu Mungu. He didn't come as a king but a servant. He came to give his life to save us. He was born to die, born in the world to die for the world. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata sisi tunafaa jambo hili tuliige, ya kwamba we need to give ourselves to our God, kama vile alivyokuja na akajitoa ili aweze kuwa dhabihu, akajitoa kwa ajili ya mioyo ya wengi, akaja akiwa dhabihu, alikuja akiwa wa kukufa. Bwana asifiwe sana. That life was difficult somehow. Manake yeye hakuwa anakuja aishi pamoja na watu milele, lakini alikuwa anakuja ili watu wamjue Mungu kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa anakuja akiwa ni wa kuzaliwa, akae pamoja na watu, baadaye akufe. Nilipokuwa natazama hiyo neno hilo, ninaona ni jambo ambao linafaa tulitazame sana, vile Yesu alijitoa kama dhabihu. Hata sisi katika maisha ile tunayo, in fact we are just sojourners. It's ndivyo maandiko nasema, sisi ni wapitaji, na inafaa sana nawe ujitoe kwake Mungu, ujitoe kama dhabihu kwa wengi, ili kwamba wakati utakapokuwa unafaa, utakapokuwa unaondoka ulimwengu huu, usikawe unaondoka ukiwa na majuto. Bwana asifiwe sana. Maana utakuwa umetimiza kusudi lake Mungu. See this one thing, hata kuokoka kwetu si kujitahidi kwetu, ni Mungu alituneemesha. It is by grace that we are saved. And if it is by grace, nothing else. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alikuwa na jambo lile aliyekuwa nalo kwetu alipokuwa anatuokoa, ili tufanyike kuwa wana wake, tuweze kuwa nuru katika ulimwengu, ili katika maisha tunayoishi, maisha haya mafupi, hata season kama hii isiwe tu ni wakati wa kujionyesha, wakati wewe muruangania. I remember wakati sisi tulipokuwa vijana, tulipokuwa tunaenda kama Christmas, ulikuwa unajipama huko, unaenda huko, hatukuwa tumeokoka wakati huo. Unaenda kama ni sigara unaweka hapa, ukikutana na kila kijana unampigia hivi, kumuonyesha hari undu yataruragwo haha uguo, ukaringa mundu, ukaringira mundu uguo, akioneka we ni wakinyire. Onakorwo uranyua gathigara karia getagwo 10 cent tene, nĩndanyuĩte kau tũmuona to mũranyona.
Ndakundĩte. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Christmas ndũgũthiĩ na kau ketagwo gakari, ũgũthiĩ na embassy nĩgetha ũmenyeke nĩ watongire, na ũgacoka ũgatarũra haha mũico ũringagĩre andũ ũguo, ũkahe andũ ũguo nĩgetha makiona we nĩ watongire. Bwana asifiwe sana. Christmas unaenda ukijionyesha huko sababu ulifika. Bwana asifiwe sana. Ulifika. Hata wakati kama kuna mambo kama haya, na ndiposa hata ukienda kwa mabarabara unafaa kuchunga. Maana kuna watu sasa ni wakati wao wa kujionyesha, si ndio? Sababu walifika, ni wakati wao. Na ni wakati mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kuomba sana na kuuliza Mungu angalau kama watu wanaweza funguka wajue the reason for the season. Bwana asifiwe sana. Si kukula sana, kukula sana, kukula sana. Mhubiri mwingine akasema ya kwamba wakati kama huu watu wanakula mpaka inaozea kwa tumbo. Hata watu wakikaa pamoja hata hewa inaharibika. Bwana asifiwe sana. Sababu ni wakati wa kukula. Ni kweli hata ukikosa ona waga guthebea mithiire maundu maria marekwo guku barabara muguthebea. Bwana asifiwe sana. Ĩni tondũ ona andũ rĩu mahana ta andũ mahana ta mahutĩtio handũ, nĩ ta ona rĩngĩ no uge andũ nĩ ta agũrũki. Bwana asifiwe sana. Na ile jambo inawafanya wafanye namna hiyo ni jambo itachukua 2 days, a very short season. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa sisi ambao tumeokoka kuweza kujua the reason for the season, ili kwamba tusimame. Utakapoangaliwa na mwingine kwani huyu ni mjinga aje hafurahi? Bwana asifiwe sana. Nina furaha ni sababu nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni nuru ya ulimwengu, ningetaka watu wajuane na Kristo kuliko kujuana na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo this is the reason for the season. That is, tuweze kuwa nuru kwa wengi, tuweze kutangazia wengi kuhusu huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kana kwamba tutakuwa na wakati wa kukura, hata kukura tusikakure sana. Bwana asifiwe sana. Cabaci na itigithiraga rĩu na warĩ ta hĩndĩ ĩrĩa mũtu wahithagwo tene hĩndĩ itũ Christmas ungepata unga ya ngano kwa shelves ilikuwa inafichwa sababu ilikuwa haikuwa na wingi, lakini sasa hata ni pesa inakosa. Kwa hivyo there's a reason for the season. Kwa hivyo let us behave in the right manner. Bwana asifiwe sana, ili uonekane ya kwamba wewe umeokoka hata wakati kama huu, na sana sana atakusaidia wale wanaweza kuwa wamefinyika. Bwana asifiwe sana. Tukionyesha kupendeka vile tulivyopendeka na Mungu, na hata pale tumefika, si sisi, ni Mungu ametufikisha. Bwana asifiwe sana. Maandiko katika Galatians 4:4, tuwekewe hiyo kwa haraka. Biblia inasema ya kwamba but when the set time had fully come, but when the set time had fully come, God sent his son. Bwana asifiwe sana. That has got a meaning. That kutoka wakati dhambi iliingia, Mungu hakufurahishwa. Maana aliumba mtu kwa mfano wake. He had invested a lot in human. Bwana asifiwe sana. Ili watu hawa waweze kuwa kama hawa. Ili yale yatakayokuwa yanatendeka mbinguni yatendeke mpaka hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Maana ni Mungu aliyekuwa aishi ndani yetu. Kwa hivyo Mungu hakufurahia hata kidogo. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba when the set time had fully come, ni kwamba Mungu alikuwa na mpango na mpango na mpango, and the set time came one time. Bwana asifiwe sana. A time like this when we are celebrating. God sent his son born of a woman, born under the law. Continue kidogo. The reason, to redeem those who were under the law, that we might receive adoption to sonship. Bwana asifiwe sana. That is the reason why Jesus had to come. And that's why God had to send his son Jesus Christ ili tufanyike kuwa wanawake tena. Bwana asifiwe sana. Are you a son of God? Bwana asifiwe sana. That's a question you need to ask yourself. Are you a son? Are you a son? Because he came that we may receive the adoption to be sonship. Bwana asifiwe sana. Yaani tufanyike kuwa wanawake tena ili kwamba ambayo yanatendeka huko mbinguni yatendeke hata ulimwenguni, manake watoto wake wako hapa, wale wamezaliwa na nini? In his likeness. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama unaweza kuwa na furaha, na kama una furaha ile kuu kabisa ni kuwa umefanyika kuwa mwana wake Mungu. He came as our redeemer. Redeeming because we were lost in sin. He came to pay the debt. Alikuja kulipa deni. Bwana asifiwe sana. He paid by his life. He came Yaani kuja kwake huku ili ajitoe akiwa kama dhabihu. That is what we can call Christmas. Bwana asifiwe sana. Tufurahie sababu ya lile tendo Mungu alilolitenda, kutoa mwana wake huwa ninaangalia maandiko hayo na inakuwaga na uzito mwingi sana. God so loved the world that he gave his only begotten son. We angalia uone ya kwamba mtoto wako unampenda, kumtoa akufe kwa ajili ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mungu aliangalia na akaona there is nothing else he could have done. There is nothing else people could have understood the love he has to his people.